Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu waja wema waliobakia, baada ya kuweza tumemaliza zoezi la dua. Dua hii ilihusishwa katika kuwaombea waja wema ambao waliotoa vitabu, nguo, lakini pia kuiombea nchi yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuilinda kutokana na machafuko na uvunjifu wa amani hapa na pale, lakini pia kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia kumwombea mufti wetu wa Tanzania, Sheikh Zubeir. Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi katika shughuli zake zote. Naam, baada ya hapo sasa nitamkaribisha kiongozi wa madrasa hii ambaye naye ana vyeo vingi sana, atajitambulisha yeye mwenyewe kwa ajili ya kuweza kuwashukuru waja wema wote waliochangia katika safari hii na vitu vya kawaida.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma bwana wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, nimechukua fursa hii kuwashukuru waja wema, waja wema waliobakia. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Tuna furaha kubwa kupokea zawadi zenu. Nashukuru kuwa ametufikia kiongozi mkurugenzi wa waja wema. Kiukweli si haba kutoka Dar es Salaam mpaka Geita. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri.
Amin.
Mimi kwa majina naitwa Bi Zaituni Huseni, ni mwenyekiti JUWAKITA mkoa wa Geita, lakini pia ndiye mama mlezi wa madrasa hii ya Neematul Wali, ambayo madrasa hii ya Neematul Wali asili yake ni Neematul Wali iliyoko Dar es Salaam Buguruni kwa marehemu Sheikh Nyota Adam. Kwa hivyo tunawashukuru waja wema kutufikia. Hakika vitabu ndio hivi tumeviona na nguo tumepata, alhamdulillah. Tunawashukuru na tunawaombea dua, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu wenye manufaa. Mwenyezi Mungu afungue riziki zenu na awazidishie riziki, lakini pia awazidishie na imani. Kwa msaada huu tulioupokea, hatuna budi kusema kalimati shukura, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini tunawaombeni isiwe mwanzo wenu na mwisho wenu wa kufika katika mkoa wetu wa Geita. Tunaomba mje tena, kwani huku sisi bado ni wahitaji. Mnaona roba lilokuja la nguo ni kubwa, lakini limekwisha na wengine wamepelea. Vitabu ndio kama hivi. Madrasa yetu hii mnavyoiona, tumepita pagumu. Hii tunasema ni kama madrasa mpya. Tumetoka katika banda la mbuzi, tumejichanga changa mpaka tumeweza kufika hapa tulipo. Kwa msaada huu tumeupokea, lakini tunaomba tena. Sisi hatuna miswala, yani mikeka hatuna. Kwa Mwenyezi Mungu akikujalieni, enyi waja wema mliyebakia, tunawaombeni mikeka tupate, watoto wetu hawana mahala pa kuswalia. Tukipata mikeka alhamdulillah tutashukuru. Tunawaombeni Mwenyezi Mungu awazidishie umri mrefu wenye manufaa. Nikirudia nitarudia mule mule, msife moyo, mtumieni kijana huyu ambaye ndiye mkurugenzi, kihakika anajitoa. Mimi nimemfuatilia katika mtandao na nimemuona anatembea sehemu nyingi, sijui, lakini mimi ninasema ni kijana mzuri mwadilifu, japo uzuri wake na uadilifu wake anaujua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sina ziada ya kusema. Kwa dua ya leo tunaiombea nchi yetu, tunamwombea rais wetu, tunawaombea viongozi wote katika nchi hii. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, hasa katika uchaguzi mkuu unaokuja, basi amani idumu na amani itawale. Hatuna ziada ya kusema. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.